Na mtazamaji IK Mziki IK.com, tukiwa bado tunazungumza na wasanii mbalimbali ambao wamejitokeza kuja kumsupport Kidene Fighter, ni msanii ambaye ametoka Tanzania ameenda Ulaya kwenda kufanya show, lakini na mara baada ya kurudi anakuja kusherehekea na wasanii wenzio hapa kupata party ya pamoja. Lakini mbele yangu nakutana na Striker ambaye anatukwambia bwana kazi yake na lakini kutuambia amekuja hapa kwa ajili ya kufanya nini. Mambo vipi?
Safi.
Inakuwaje?
Kama kawaida kaka.
Striker.
Ya Kitale Striker championi baba sina demu.
E bwana, umefika hapa leo, kuna nini haswa? Wasanii wamekusanyika mbalimbali hapa, hebu tuambie kuna nini haswa?
Hapa tumefika kumsapoti mwanetu Kidene nini ndo kama hivyo katoka Ulaya nini, si unajua bwana, tumekuja kama kumpokea ni kiufupi yani. Kwa hiyo kaandaa jambo lake nini ndugu yetu tumekuja kumsapoti kama msanii mwenzetu.
Kuja kuchukua baraka zake za kutoka Ulaya.
Ndio ya, unajua tena ndugu yetu bwana.
Bwana, kwa ufupi Striker, wewe muziki wa Singeli ulianza lini na mpaka sasa hivi ulikofikia ni wapi?
Mziki wa Singeli kusema ukweli mpaka sasa hivi na kama miaka 6 hivi kwenye mziki wa Singeli. Mpaka sasa hivi namshukuru Mungu, unajua nilikuwa na kaomo lakini sasa hivi nimepanga, najitegemea, naishi na yani kifupi maisha yangu naendesha kupitia mziki. Hivyo tu yani kaka.
Hivi unatamani kwenda Ulaya kama Kidene?
Lazima sasa, kwa nini sitamani? Lazima kaka nitamani. Unajua ndo mafanikio yenyewe hivyo. Hizo hatua ndo hatua zenyewe hizo. Yeah.
Unajua kuna wakifika kule Ulaya kuna kitu ambacho kinasumbua sana, lugha kule Kiingereza inasumbua sana. Je, umejipanga vipi kwenda kuendesha kule kuzungumza Kiingereza, Kifaransa? Wewe unakiweza?
Mara nyingi sio wanakuaga kwa chapchapu, unajua zile fursa unajua zina ndio mtu anaweza kujipanga nini kwa kurupu kurupu, unajua tena. Lakini mara nyingi siku nakuaga na watu ambao wanaotushika mkono, kwa kuta yule ndo anamaliza kila kitu nini zile, lakini kwa sababu kile kosa mbali kwa maana tunamuomba Mungu, najua siku tunajipanga kifupi, yani kwa kuanzia sasa hivi yani inabidi tukae attention yani. Kiingereza kikaa, unasemaje ndugu yangu AK?
Okay, bwana, kwa kumalizia pengine najua leo unakuja kumsupport mwanao Kidene, au sio bwana? Na wasanii wengine ambao walioambatana kule Ulaya. Hebu neno moja kwa Kidene Fighter ni upi?
Kikubwa kuongeza juhudi tu. Kama msanii mwenzangu. Kutokana sisi hatupingani, wote tuko pamoja, tunafanya mziki mmoja. Kusema ukweli mimi yani sasa hivi mambo ya chuki chuki nini yani yale sio, kwa sababu wote tunafanya mziki, inabidi tufanye tuwe kitu kimoja, tusogeze mziki mbele. Sababu mziki wa Singeli umefika ndio, lakini bado hujafika sehemu inapohitajika. Kwa hiyo bila umoja sisi kama sisi hatuwezi tukafika.
Okay.
Hivyo tu yani kaka.
Yeah, mimi nakushukuru sana.
Asante sana kaka, asante sana IK Mziki Production.
Yeah.
Championa baba sina leo. Sauti sana.
Okay bwana, huyu ni moja Striker. Huyu jamaa anazungumza sana kuhusiana na masuala ya Singeli, lakini pia ni moja kati ya wasanii wazuri sana. Bwana, bado tuko hapa kuzungumza na wasanii mbalimbali. Endelea kuwa nasi mwanzo hadi mwisho, bila kusahau kusubscribe, kulike na comment kama IK Mziki IK.com. Endelea kuwa nasi mwanzo hadi mwisho.